Tayari. Na kiongozi, pengine tutuambie, wewe ni makamu mwenyekiti wa chama cha wale wanaosapoti timu ya taifa, pengine utuambie, ujitambulishe, alafu utuambie kwa nini mmekuja wakati timu watu wengi wanaona kama wamekata tamaa, hata kuja kuwapokea wameona ni shida.
Mimi naitwa Ziota Musisa au Papazi, ni makamu mwenyekiti wa Tanzania Football Supporter Association almaarufu kama Stars Supporter. Kwa kweli hilo swali uliuliza ni zuri na Watanzania wengi ni vizuri wakalijua, kwa sababu hii ni uzalendo. Yaani hii ni kuonesha uzalendo, ni jukumu letu kama Stars Supporter, na lakini pia ni kuonesha uzalendo kwa timu yetu ya taifa. Walioenda ni Watanzania wenzetu na ni vijana wameenda kupambana kwa ajili yetu. Kwa hiyo kuja kuwapokea, kwanza kuonesha tumeamini kile ambacho kimefanyika, wamefanya kwa nguvu yao na kufanya kile ambacho tulikuwa tumewatuma wakakifanya. Bahati mbaya haikuwa kwetu. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema sisi ndio tuliofanikiwa zaidi, kwa sababu miaka 39 sio midogo. Kuna vijana katika hao ambao nimekuja nao, wengine hawajawahi kusikia hata AFCON ni nini, wanaisikia tu kwenye TV. Leo timu yetu imetoka kule, kwa nini tusifurahie na tukawapa moyo ili next time wakafanya vizuri zaidi? Kwa hiyo mimi nawaunga mkono na naomba Tanzania wengi tuipe bado supporter na tusiwe na maneno ya kukatisha tamaa, sababu miaka 39 iliyopita hatukusema chochote, tulishindwa. Kwa hiyo hii ilikuwa zamu yetu kwenda, na next time tujitahidi kwa ajili ya kwenda kushiriki na kupata hata kombe.
Kwa hiyo sasa tumeshajifunza, next time lazima patikane wa kulaumiwa kama hatutafanya vizuri tukifuzu.
Yaani mimi natumaini, najua mpira wa mguu unacheza hadharani, ni mpira wa makosa, lakini kwa hichi ambacho kimefanyika kwa timu yetu na mapambano waliyofanya, kwa kweli mimi sioni wa kumlaumu. Ni kurudi nyuma na kujiandaa zaidi. Kama mwanaume au mwanajeshi akienda vitani, atakutana na vigezo ambavyo atavifanyia utaratibu. Kama akishindwa, atajipanga upya kwa ajili ya kwenda kumaliza vita. Kwa hiyo sasa hivi tunarudi kujipanga upya kwa ajili ya kwenda kumaliza vita next season.
Uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza, na Watanzania naomba tuwe wazalendo na tuwe wazalendo kwa timu yetu ya taifa na vitu vyote vyote vya taifa. Tunamuunga mkono Rais wetu Magufuli na tunaunga mkono wale wote, kamati ya hamasa ikiongozwa chini ya mwenyekiti Rasi Makonda pamoja na mwenyekiti wangu Karigo pia alikuwa kwenye kamati. Kwa hiyo kwa kazi kubwa aliyoifanya wote pamoja na makamu wa rais kuhamasisha wale waliochangia timu ya taifa kwa hichi ambacho tumekifanya. Kwa kweli tunashukuru sana, lakini chini ya jemedari rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli tunasema uzalendo kwanza, na kila muda tutakuwa kwa ajili ya kulinda rasilimali zetu za nchi na kupigania taifa letu.
Na kuna taarifa kwamba baadhi ya wachezaji wawili.
Naamini kila mchezaji anayochaguliwa na kocha. Uzuri si supporters, tunaamini vyombo vya mpira BMT, na kila kocha atakayokuja atachaguliwa na wataalamu kwa ajili ya kuendesha timu ya taifa, tunaamini. Kwa hiyo mchezaji yote atakayochaguliwa sisi tutamuunga mkono, na tunawapongeza wale pia kwa sababu wameshaitumikia timu ya taifa, japo kwangu sio rasmi, wametumia taifa kwa moyo mzuri. Kwa hiyo nawaunga mkono kama wameamua kupumzika, kama ni wakati wao umefika na kocha na benchi zima wamekubali, sisi tuko nyuma yao. Hatuna baya nao zaidi ya kuwapongeza na kuwaombea kila laheri katika yale majukumu yao mengine wanaendelea nayo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kila mwaka linaongeza ufanisi, kwa maana mashindano ya miaka miwili iliyopita si sawa na mashindano ya kipindi hiki. Kwa hiyo mimi matumaini yangu ya kwamba kile ambacho vijana wamekifanya na kile ambacho Watanzania wamekionyesha kitaendelea kuwa bora zaidi kadri ya siku zinavyozidi kuendelea. Nilisema mimi sio shabiki wa matokeo. Shabiki wa matokeo ni yule anayeunga timu inapofanya vizuri. Inaposhindwa kufanya vizuri anapotea. Lakini unaweza kaona ndugu zangu wa Manchester wana miaka tangu 1966 hawajawahi kuchukua lile kombe la mji wao. Lakini mashabiki wa Manchester wanaongezeka tu. Kwa mimi na imani ya kwamba Watanzania ndio wakati sasa wa kuisupport timu yetu. Na namna pekee ya kuisupport Taifa Stars ni kuanza kukuza vipaji kuanzia ngazi ya chini, kwa shule za msingi, sekondari, viwanja vyetu vya mtaani na maeneo yote, ili tuweze kuwapata wachezaji wengi zaidi na hatimaye tuweze kushinda kombe la Afrika, lakini pia kushiriki kwenye makombe mengine makubwa.
Hawajavunjika moyo kwa sababu Watanzania sisi ni washindani wa kweli, kwa maana ya kwamba tunaamini kwamba katika kila mchezo atatokea mshindi na aliyeshindwa. Na huu ndio moyo wa michezo, spirit of sportsmanship tunayo sisi Watanzania. Ndio maana tumeshangilia toka mwanzo mpaka mwisho, ambapo tunajua hatuwezi kuwa kati ya zile bora 16. Tumeendelea kushangilia. Wachezaji wenyewe wamecheza kwa hali moja toka mwanzo mpaka mwisho, unajua hatuwezi kuingia kwenye bora 16, wamecheza. Kwa hiyo ndio moyo wa Kitanzania. Ndio maana tumekuja kusema asanteni kwa kuenza moyo wa Kitanzania. Lakini pia Watanzania waelewi, sisi tunasifika duniani kote kuanzia mwaka 1968 kwamba Watanzania ni watu ambao hatukati tamaa. Tulikuwa na mkimbiaji wetu mmoja anaitwa John Simon Akwari ambaye tuwakilisha Mexico kwenye mbio za Olympic. Aliumia baada ya kukimbia kilomita 30, lakini akachechemea akaingia amechelewa wa mwisho mwishoni, akasema kwamba sikutumwa na taifa langu kilomita zote hizo kuja hapa kuanza tu mashindano, wainituma nianze na kumaliza mashindano. Kauli hiyo sasa hivi ndio kauli mbiu ya michezo ya Olimpiki duniani, na mimi nawapongeza Taifa Stars, wameendeleza hiyo heshima ya Tanzania kwamba sisi hatutumi kwenda kuanzisha tu mchezo, tunatuma kwenda kumaliza kwa moyo ule ule moja. Kwa hiyo lazima tuje tuwatie moyo vijana wetu kwamba tuko nyuma yenu, na sio hawa tu, na vijana wengine wanaoangalia ambao kesho kesho kutwa wataingia timu ya taifa, wajue taifa lao liko nyuma mpaka dakika ya mwisho, liko nyuma yao. Kwa hiyo tuna makosa tumeyaona, tuliyoyafanya bayana. Nafikiri kazi yetu kubwa kipindi hiki ni kusahisha makosa. Ndani ya miaka miwili kutakuwa na timu mpya ya Taifa Stars.
Kwa hiyo tumejifunza kitu kule.
Tumejifunza sana, sio kitu, vitu vingi.
Shukrani sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana, nashukuru sana.
Nashukuru vijana wetu kurejea salama, walikuwa wameenda kutuwakilisha kwa maana ya nchi na wamefanya kazi kubwa kadri ya uwezo wao na tumeona ni mara ya kwanza, naamini kama nchi tumejifunza vitu vingi, TFF tumejifunza vitu vingi, lakini wachezaji wenyewe watakuwa wamejifunza vitu vingi na washabiki wa mpira wa miguu kwa pamoja. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39 ni jambo kubwa kuweza kushiriki mashindano makubwa barani Afrika kwa upande wa timu za taifa. Kwa hiyo ni faraja kubwa, na ndio maana unaweza kuona Watanzania pamoja na matokeo ambayo kwa kweli hayakuwa mazuri sana, lakini mwitikio ni mkubwa, wapenzi wengi wa mpira wa miguu, ukiangalia waandishi wa habari imefanya kazi kubwa sana. Niseme tu kwamba sasa baada ya vijana kurudi nyumbani ni mwanzo wa jambo lingine kwa ajili ya timu ya taifa. Tuna mechi tarehe 28 dhidi ya Kenya kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kufuzu kwa CHAN. Ni mechi muhimu. Kwa hiyo baada ya kukutana na mwalimu pamoja na viongozi walioambatana na timu, nitakuwa kwenye nafasi ambayo ya kueleza mipango ya timu ya taifa Tanzania kwa ajili ya mechi ya Kenya pamoja na siku zijazo.
Hatima ya kocha ikoje? Future yake ikoje na timu ya taifa?
Ya ndo timu imefika leo, asijapata ripoti chochote kile ambacho nitakiongea hapa nitakuwa ni mwongo. Tunapaswa kupata ripoti, tunapaswa kuongea na mwalimu, tunapaswa kuongea na viongozi tujue njia nzuri zaidi ya kusonga mbele kwa maana ya future ya timu ya taifa inakuwaje. Kwa chochote ambacho kinafanyika, kwanza ni kuwakaribisha vijana tukapate nao chakula, baada ya hapo wasambae, tutafanya hatua nyingine ambazo zitafuata.
Ikiwemo kulifanya reshuffle ya benchi la ufundi.
Ya, nachotaka kusema kwamba sipaswi kusema kwamba ni ndio au hapana Kwa sababu utaratibu lazima tupate ripoti. Ripoti ndio zinaamua na tunapokaa na mwalimu tunaangalia future ya timu kwa ujumla ambalo ni jambo kubwa kuliko yote. Tutazungumza. Kwa hiyo hayo mengine ambayo yanazungumzwa mimi sitaki kuyasemea kwa sababu mwisho wa siku ni ofisi ambayo inafanya kazi, na bahati nzuri kocha timu ya taifa anaripoti kwangu, kwa maana yake nitapata ripoti moja kwa moja kwa kocha, na naamini kesho tutakuwa na kikao naye tukijadiliana mambo mengi ambayo yatakuwa na mwelekeo mkubwa kwa ajili ya timu yetu ya taifa Tanzania.
Shukrani sana.
Asante.
Sio waziri wa michezo, mimi ni mdau tu wa mpira chini ya timu nzito ya TFF. Kifupi ni kwamba kwa mtazamo wangu na maelekezo yangu, tuna kazi ya kufanya mbele ya safari. Kwa Kelvin hujastaafu, Nyoni hujastaafu, mtaendelea kufanya hii kazi. Tuna mechi kesho kutwa tarehe 28 na ndugu zetu wa Kenya, lakini tuna mechi nyingine na tunataka twende mpaka wapi? Mpaka Kameruni. Sasa kazi ni kwenu, mtaenda mapumziko kama wanavyokwenda wengine, lakini kocha atakapofika wakati wa kuhitaji wote kambini. Sasa ole wenu msikie hampatikani. Tumeelewana? Tumeelewana? Ah, sema ulivyoelewa. Sijastaafu, bado nipo. Bado nipo kazini. Vijana wanawapenda, tumekuwa familia. Mafanikio yao mimi najua ndio mafanikio yangu. Mafanikio ya timu yetu ya taifa ndio mafanikio yao, ndio mafanikio ya TFF, ndio mafanikio ya nchi yetu na rais wetu Magufuli. Kwa hiyo matumaini yangu ya kwamba tutaendelea kujenga timu imara chini ya kocha wetu na viongozi wetu wa TFF na baraza letu la michezo, na bahati nzuri tunaye mkurugenzi wetu Singo, na kwa pamoja kwa kweli, hebu tushikamane tutengeneze timu ya kwetu.
Ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa watu wote waliotuunga mkono, Watanzania wote, especially serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Michezo, TFF, sponsor wetu wa national team. Tunawashukuru sana, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni, asanteni sana.
First of all, we must be proud of ourselves. How many teams in Africa? Only 24 were in Egypt, and we are part of the 24. And I always say every journey has its learning, and this is part of learning. Probably if we never qualify, we will still be having this thought that we are good, we are good. But of course, it's good we are privileged to be in Egypt, and also good that our players, they face this kind of experience. So it's what matters now is to build on this experience. People should not be sad. No journey, even the big so-called Senegal, Nigeria, there was a time they were also done, but they worked to become big.
Ndugu zangu, vijana wanatakiwa kwenda kupumzika, kwa ni vyema mgeni rasmi wakati anaondoka na sisi wengine tuondoke ili kuwapisha vijana katika mbili.
So what we need to do is to build on this experience to how to develop our players.
Tuna jambo la kufanya wakapumzike.
Football is just beyond talent.
Wachezaji wa Taifa Stars, Taifa Stars msitoke.
The more you can process information, the more better position you are to manage the game.
Mwantika, Damayo msitoke, tuna dakika mbili hapa. Tuna dakika mbili tutaondoka.
But like I said, there is nothing to be sad, there is nothing to be angry.
Msiondoke wachezaji wa timu ya taifa, tuna dakika mbili hapa.
We have to be grateful to God who gave us the privilege to qualify first, and also giving us the privilege to play in AFCON for us to see what we need to do to develop our football.
Tuna dakika mbili. Jamani, wengine tunaomba muondoke, muwache wachezaji wa timu ya taifa Tanzania. Tunaomba muondoke na mgeni rasmi.
That's all.
So what's your plan? We are going to have a CHAN competition qualifier.
Well, let's rest first. We just came from tournament. I think the important thing now is to be quiet and rest a little bit, then give the brain a little bit of space to recover. Then we start to plan. Yeah, we know we're playing CHAN, but let's be quiet. Let's see the players we have. Let's see, assess ourselves. Let's see the players. So We also need to motivate the players now in terms of their moral aspect. They have been, I think, almost a month now. We've been in camp. From here, we travel to Egypt.
Okay.
So most of them mentally, they are tired.
Captain, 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 tunaomba dakika 2 tuje hapa mbele.
But we just need this rest. And then when the time comes, we know what we need to do.
Mdhamini anataka kupiga picha ambayo itaenda kwenye matangazo ya sponsor wetu ambayo huwa mnayaona barabarani.
People just asking how is your future for Tanzanian itself, for Stars?
Niingia hapo dakika 2, baada ya hapo mtaenda kwenye gari. Wachezaji ambao wanatoka nje ya Dar es Salaam
My future?
Yes.
watapewa utaratibu wao, wameshatafutiwa vyumba waende wenyewe, na wengine wataendelea na mambo mengineyo.
I don't know what is my future. But what I know as a person is I want to grow. And I never have doubt about myself in that when I think about things. So I don't, you don't talk about future because you don't know what tomorrow brings. You can never even predict when we leave here what will happen in the next 2 hours. So it's very difficult for someone to say this is what is going to happen tomorrow. But we are optimistic and hopeful that the future will be better as long as we are living.
So you still like to continue to teach our young boys?
I don't know yet. I don't know yet. We have to see. We have to discuss to know what is way forward. That's the most important thing. But the important thing, me, I'm happy. And I'm, like I have said, I'm grateful to Tanzanian people for giving me the opportunity. And I hope I can be here many long time to contribute to the football to grow. I think that's the objective.